Polisi nchini Afrika Kusini wanamsaka kijana aliyedukua na kujiajiri kwenye sekta ya afya na kisha kujilipa mshahara. Kijana huyu anayefahamika kwa jina la Bright Chabola aliyesomea computer engineering alidukua mtandao wa serikali na kujiajiri upande wa afya kama msimamizi wa mfumo mwaka 2018. Lakini pia kijana huyo aliwaambia wazazi wake kuwa amepata kazi nzuri na analipwa mshahara za warandi 7,000 kama shilingi ni sawa na shilingi 1,100,000 za Kitanzania. Na kijana huyo alijulikana kuwa akafanya kosa hilo baada ya kuonekana anapokea mshahara bila kulipa kodi ya aina yoyote, na alipofuatiliwa na kugundulika kuwa hata kazini alikuwa haendi na ameanza kupokea mshahara huo tangu Juni mwaka 2018. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea South Africa, ambapo kijana huyu bwana Bright Chabola anazidi kutafutwa kutokana na kosa hilo, kwa sababu anachukuliwa hatua kama mtu ambaye amefanya kosa la kimtandao au kwa Kiingereza tunasema cybercrime. Na vitu kama hivi vimekuwa ni nadra sana kutokea Afrika, ukizingatia kwamba watu wengi sana wamekuwa wakisubiria ajira za serikali. Kwa hiyo huyu inaonekana amejiongeza na kuamua kuhack au kudukua mtandao wa kiserikali kabisa, na akaamua kujiajiri mwenyewe kwenye upande wa afya kama msimamizi wa mfumo huo mwaka 2018 hiyo. Kwa hiyo toa maoni yako kwamba je, unahisi kwa swala hili Tanzania lingewezekana au unahisi kwamba hili swala ni la kawaida, sema watu tu hawajaamua kulifanya? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta pamoja na kushare video hii hapa na rafiki yako.